Nadhiri yako kwa Bwana, usichelewe kuiondoa hiyo nadhiri yako kwa Bwana, ndiyo baraka ya maisha yako. Nadhiri yako kwa Bwana. Mwanadamu unapoweka nadhiri yako kwa Bwana, usichelewe kuiondoa hiyo nadhiri yako kwa Bwana, ndiyo baraka ya maisha yako. Nadhiri yako kwa Bwana ndiyo baraka ya maisha yako. Nadhiri yako kwa Bwana. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kuwaogopa wanadamu. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kumfurahisha mwanadamu. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kuwaogopa wanadamu. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kumfurahisha mwanadamu. Mhubiri 5:4 inasema, mwanadamu unapoweka nadhiri, hakikisha unaiondoa hiyo nadhiri yako kwa Bwana, kwani usipoiondoa Mungu wako ataidai. Na mwanadamu yeye ndiye bara, anadai kwa manunguniko. Na mwanadamu yeye ndiye bara, anadai ananungunika. Mhubiri 5:4 inasema, mwanadamu unapoweka nadhiri, hakikisha unaiondoa hiyo nadhiri yako kwa Bwana, kwani usipoiondoa Mungu wako ataidai. Na mwanadamu yeye ndiye bara, anadai kwa manunguniko. Na mwanadamu yeye ndiye bara, anadai ananungunika. Mungu ataikasirikia hiyo sauti yako mwanadamu, na kuiharibu kazi yoyote uifanyayo kwa mikono yako. Mungu ataikasirikia hiyo sauti yako mwanadamu, na kuiharibu kazi yoyote uifanyayo kwa mikono yako. Na mwanadamu yeye ndiye bala, anadai kwa manunguniko. Na mwanadamu yeye ndiye bala, anadai ananungunika. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kuwaogopa wanadamu. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kumfurahisha mwanadamu. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kuwaogopa wanadamu. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kumfurahisha mwanadamu. Epuka usibebelana kwa sababu ya uongo. Ogopa usije kufa kwa kumdanganya Mungu wako. Epuka usibebelana kwa sababu ya uongo. Ogopa usije kufa kwa kumdanganya Mungu wako. Anania na Safira walimdanganya Roho wa Mungu. Anania na Safira walikufa sababu ya uongo. Anania na Safira walimdanganya Roho wa Mungu. Anania na Safira walikufa sababu ya uongo. Ana alikuwa ni mwaminifu, tena ni mwanadamu kama wewe. Yakobo alikuwa mwaminifu, tena ni mwanadamu kama wewe. Hana alikuwa ni mwaminifu, tena ni mwanadamu kama wewe. Yakobo alikuwa mwaminifu, tena ni mwanadamu kama wewe. Waliziondoa nadhiri zao mapema, wakapendwa naye Baba, wakabarikiwa na Mungu, wakapendwa naye Baba. Unapotimiza ahadi yako, unakuwa rafiki wa Mungu. Unapoiondoa nadhiri yako, unajiandalia baraka. Unganisha urafiki na Mungu wako kwa kuitimiza ahadi yako. Jiandalie baraka kwa Mungu wako kwa kuiondoa nadhiri yako. Unganisha urafiki na Mungu wako kwa kuitimiza ahadi yako. Jiandalie baraka kwa Mungu wako kwa kuiondoa nadhiri yako. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kuwaogopa wanadamu. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kumfurahisha mwanadamu. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako. Usiweke nadhiri ya uongo kwa kuwaogopa wanadamu. Ni lazima utapendwa na Mungu ukiiondoa nadhiri yako.